Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Kwanza, mahali ambapo unapata taarifa, maarifa, ujuzi na fursa mbalimbali kuhusu sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wiki hii tutaangazia kuhusu ufugaji wa kuku, uzalishaji wa chakula cha kuku na matumizi ya mnyororo wa thamani wa sekta hii. Ungana nami mtangazaji wako John Lweja na director wa kipindi hiki ni Omari Juma OJ. Mtazamaji, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka 2023-2024, idadi ya mifugo nchini imeongezeka ukilinganisha na takwimu za mwaka 2022-2023 ambapo kuku wameongezeka kutoka milioni 97.9 hadi milioni 103.1. Uzalishaji wa nyama ya kuku pia umeongezeka kutoka tani 96.9 hadi tani 182.4, na kwa upande wa uzalishaji wa mayai pia umeongezeka kutoka mayai bilioni 5.50 hadi mayai bilioni 6.41. Ongezeko hili limechangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo hamasa kutoka kwa wafugaji, lakini pia kukua kwa soko la ndani la nje la mifugo na mazao yake. Na wiki hii katika kipindi cha Kilimo Kwanza tumekutana na kampuni ya Harvest Point ambayo inashughulika na uzalishaji wa chakula cha kuku, usimamizi wa kidaktari kwa wafugaji na pia uongezaji wa thamani katika ufugaji wa kuku ili kuleta tija. Huyu hapa ni afisa masoko wa kampuni hii Bwana Geoffrey Gibe ambaye anatuambia kuhusu kampuni hii, majukumu yake na msukumo wa kuanzisha kampuni hii.
Harvest Point ilianzishwa mnamo mwaka 2019 na msukumo mkubwa wa kuanzishwa kwa kampuni ilikuwa ni kuboresha sekta ya ufugaji wa kuku Tanzania, na tuliona changamoto nyingi katika upatikanaji wa chakula bora, lakini pia katika hizi huduma za kitaalamu. Kwa hivyo upatikanaji wa chakula bora pamoja na changamoto ya huduma za kidaktari ndiyo misukumo ambayo ilitufanya kuanzisha kampuni ya Harvest Point Limited. Nafasi yangu katika kampuni ni kuhakikisha kwanza tunajenga mahusiano mazuri na wafugaji mbalimbali nchini, lakini pia nafasi yangu ni kuhakikisha tunatoa elimu bora juu ya bidhaa na huduma ambazo tunazitoa kama kampuni. Lakini pia ni kuhakikisha tunatengeneza mikakati mbalimbali ya kimasoko ili kuhakikisha tunawafikia wafugaji wengi nchini, kwa maana ya tunawafikia wafugaji wengi mikoa mbalimbali hapa Tanzania.
Lishe bora na huduma za kidaktari ni muhimu sana katika ukuaji, ustawi na ubora wa kuku pamoja na mazao wanayozalisha, mathalani nyama na mayai. Wafugaji wengi wamekuwa wakitarajia kupata matokeo makubwa huku wakishindwa kuzingatia lishe bora kwa kuku. Kampuni hii ya Harvest Point inazalisha chakula cha kuku na kusambaza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini je, chakula kinachozalishwa na kampuni hii kina tofauti gani na aina nyingine za vyakula vya kuku?
Chakula kutoka Harvest Point Limited ni chakula ambacho kimeundwa kwa ubora wa kisayansi kwa kuchanganywa virutubisho muhimu kabisa ambavyo vinazingatia afya, ukuaji, lakini pia uzalishaji wa kiwango cha juu kabisa. Lakini vile vile chakula kutoka Harvest Point Limited huongeza virutubisho muhimu ambavyo husaidia kupambana na bakteria wabaya kwa kuku, ambavyo virutubisho hivi vinapopambana na hawa bakteria basi vinakuwa vinahakikisha ama kuku wanakuwa katika mazingira bora ambayo hawapati magonjwa mara kwa mara. Na kuku asipopata magonjwa mara kwa mara, maana yake basi tunakuwa na mradi ambao ni unatija, na maana yake kuku watataga kwa kiwango cha juu, kuku watafika malengo ambayo mfugaji unakuwa umejiwekea. Lakini pia chakula kutoka Harvest Point Limited ni chakula ambacho ukikitumia kinakwenda kuhakikisha ukuaji linganifu wa hawa kuku bandani. Kwa mfano una kuku labda 8,000, hawa kuku ukiwapima katika kila wiki utaona uzito wao ni uzito ambao una usawia, una ulinganifu, kwamba hakuna kuku wenye uzito wa juu sana na hakuna kuku wenye uzito wa chini sana, bali uzito wao unakuwa ni almost the same. Ili hii ni maana yake chakula ni kizuri na maana yake ni afya katika mradi. Tunazingatia hatua za udhibiti wa ubora kuanzia uteuzi wa malighafi hadi kupima kila kundi la chakula ambacho kinazalishwa.
Kwa hivyo chakula kabla hakijakwenda kwa wafugaji ama hakijakwenda kwa mteja, basi ni lazima kipimwe na wataalamu wetu ili kujiridhisha kwamba ni chakula ambacho kinafaa kwa matumizi ya kuku.
Kuna aina mbalimbali za vyakula vya kuku ambavyo humsaidia katika kumtia nguvu, kujenga mwili na kuimarisha mifupa. Vyakula hivi vinapaswa kuzingatia ubora na uthabiti. Je, ni kwa namna gani ubora na uthabiti wa vyakula vya kuku unazingatiwa? Na ni faida gani ambazo mfugaji anapata anapotumia chakula bora cha kuku?
Wafugaji wamekuwa wakipata faida nyingi kwa kutumia chakula cha Harvest Point kwa sababu chakula cha Harvest Point kama nilivyosema hapo awali ni chakula ambacho kimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu, lakini pia ni chakula ambacho kimeundwa kwa mchanganyiko wa virutubisho mbalimbali ambavyo vinasaidia ukuaji, lakini pia afya na utagaji wa kiwango cha juu. Kwa hivyo wafugaji hupata faida kubwa na hupata faida nyingi kutokana na kutumia chakula cha Harvest Point kwa sababu wanapata mavuno ya juu na wanapata mavuno kwa kama ambavyo wanakuwa wamewekeza mradi wao.
Sekta ya mifugo, mathalani ufugaji wa kuku, ina mnyororo mrefu wa thamani, ikiwemo ufugaji wenyewe, usafirishaji, utengenezaji wa chakula na kadhalika. Wadau hawa wameamua kuutumia vizuri mnyororo wa thamani wa sekta hii kwa kufuga, kuzalisha chakula cha kuku, kutoa mafunzo ya vitendo, kuuza mayai na zaidi, lakini pia kutafuta masoko ya mayai.
Mbali na usambazaji ama uuzaji wa vyakula vya kuku wa mayai, Harvest Point tumekuwa tukifanya usimamizi wa mashamba. Hii ni pamoja na kutoa hii imekuwa ikifanywa na wataalamu wetu kwa maana ya watafika site kwa mteja, wataangalia sehemu ambayo anataka kujenga banda, lakini pia watashauri ni namna gani banda lijengwe, lijengwe kwa kuzingatia vitu gani, vitu gani viepukwe, vitu kama hivyo. Lakini pia tumekuwa tukitoa huduma za mafunzo. Haya mafunzo ni mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mafunzo ya vitendo kwa vijana wa wateja wetu, kwa maana ya wasimamizi wa mashamba wa wateja wetu. Tumekuwa tukitoa mafunzo ya vitendo na mafunzo haya yamekuwa yakitolewa na wataalamu wetu, aidha shambani kwa wateja ama wateja wanafika mashambani kwetu na kujifunza zaidi. Ufugaji wa mkataba ni ufugaji ambao tulilenga kusaidia jamii ambayo wao wanatamani kufuga, lakini kulingana na majukumu yao wanashindwa kuwa na ule usimamizi wa masaa ama masaa, yani tuseme masaa mengi kwenye miradi yao. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha contract farming ili kusave wale wateja ambao wanakuwa wanatamani kufuga lakini hawana muda wa kufuga. Kwa hiyo hapa project hii tunaifanya kuanzia kuku 10,000 na project hii tunaifanya kwa makubaliano yafuatayo. Kwanza, mfugaji atabaki kuwa mmiliki wa shamba, lakini pili, mfugaji atalipia gharama zote ambazo zinahitajika katika uendeshaji wa shamba. Hii ikiwemo gharama za ununuzi wa vifaranga, ununuzi wa madawa, ununuzi wa chakula, malipo ya mishahara ya wafanyakazi, Lakini pia kwa upande wetu sisi kama kampuni, sisi tutabaki kuwa wasimamizi wa hilo shamba, na vijana ambao watasimamia shamba ni vijana ambao tutawaajiri sisi, ni vijana ambao watakuwa wameshapata experience ya kutosha juu ya uleaji wa kuku, ni vijana ambao watakuwa wametoka kwenye mashamba yetu na wataenda kwenye shamba la mteja. Kwa hivyo mteja anapata usimamizi wa kiwango cha juu kabisa, kwa sababu unasimamiwa na wataalamu ambao tayari wanafahamu nini wanakifanya.
Mtazamaji, Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya mifugo. Ingawa pamoja na wingi huo, tasnia ya ndege wafugwao inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo za udhibiti wa magonjwa, upatikanaji wa kuku na mazao yenye ubora, upatikanaji wa vyakula vyenye ubora na upatikanaji wa huduma za ugani zinazotosheleza.
Wadau mbalimbali ikiwemo Harvest Point Limited wamekuja na suluhisho la kutatua changamoto za upatikanaji wa chakula, huduma za kidaktari na pia kuwasaidia wafugaji masoko ya uhakika, kama ambavyo anatueleza zaidi Bwana Geoffrey Gibe.
Mfugaji tunamshauri kutuchagua Harvest Point Limited kwa sababu tumekuwa ni tukishirikiana na wafugaji wengi na tumekuwa tukishirikiana na wateja wetu kuhakikisha wanapata matokeo bora. Sisi hatuishii kuuza chakula tu, bali tumekuwa ni partners ambao nje na kukuuzia chakula, basi tunahakikisha tunakupatia ile misaada ya kitaalamu, misaada ya kidaktari yote, ili kuhakikisha mradi wako haufeli au kuhakikisha mradi wako unakwenda vizuri na mwisho wa siku unafurahia ulichokiwekeza. Wafugaji ambao wanapata changamoto za kupata masoko ya mayai, tumekuwa tukiwasaidia kuwaunganisha na masoko moja kwa moja, sababu sisi kama Harvest, kama nilivyosema hapo mwanzo, sisi Harvest Point ni wafugaji na ni wafugaji wakubwa. Tuna kuku wengi, tuna mashamba mengi ya kuku wa mayai. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana na wafugaji wengi, tumekuwa tukikutana na wanunuzi wengi wa mayai, na hii ni kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini, lakini pia tumekuwa tukipata masoko Zanzibar mpaka nje za nchi kama Kongo na visiwa vya Komoro. Kwa hiyo tuna wateja wengi ambao wanatupigia simu kwa ajili ya uhitaji wa mayai, na sisi basi hatujawa wachoyo kwenye hili. Tumekuwa tukiwaunganisha wateja wetu ambao wanapata changamoto za kupata wapi watayauza mayai, tumekuwa tukiwaunganisha na wateja wengi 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 ambao wananunua mayai yao moja kwa moja.
Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, ambapo wiki hii tunaangazia kuhusu ufugaji wa kuku, uzalishaji wa chakula cha kuku na huduma za kidaktari katika sekta hii. Hapa tunakutana na Jafari Elisa Kingazi ambaye ni mfugaji wa kuku wa mayai kutoka katika kata ya Msata mkoani Pwani, na anatuambia kuhusu taratibu za uhudumiaji wa kuku, mahitaji ya kuku na namna gani wadau hawa wamemsaidia katika shughuli zake za ufugaji.
Mimi nimeamua kujihusisha na haya masuala ya ufugaji baada ya kuchunguza kuona kwamba masuala ya ufugaji yana tija sana katika kunijenga mimi katika kimaisha yangu na pia vile vile na kunitimizia mimi mahitaji yangu binafsi ya msingi kupitia uzalishaji ambao naupata katika shamba langu. Hapa katika hili shamba kuna kuku 4403 na utaratibu wa uhudumiaji wa kuku hawa, kuku hawa wanapatiwa chakula aina ya layer mash, ambayo aina ya layer mash ni chakula ambacho anapatiwa kuku akifika katika umri ule wa kutaga. Kwa hiyo system unayotumia katika ufugaji wa hawa kuku wangu katika ulishaji, natumia mfumo wa kuwalisha asubuhi saa 11 kamili na pia vile vile natumia muda wa saa 7 kamili kuwalisha nyakati za mchana. Hawa kuku wanatakiwa wahitaji wapewe chakula cha aina ya layer mash. Layer mash ni chakula ambacho kina katika balansi yake au katika utengenezaji wake kuna kiwango cha calcium, madini ya calcium ambayo yanasaidia madini ya calcium kwenda kutengeneza gamba la yai liwe imara, pia vile vile na kuongeza uimara katika mifupa ya kuku na kuimarisha afya ya kuku kwa ujumla. Harvest Point Limited Company ni watu ambao tunatumia chakula chao katika kulishia kuku wangu hawa. Kwa hiyo Harvest Point Limited wamekuwa mara nyingi wakinifuatilia katika shamba langu, katika kunipa elimu mbalimbali, ikiwemo namna ya ulishaji, ikiwemo ushauri mbalimbali jinsi ya kusafisha mabanda, ikiwemo huduma ya matibabu na ushauri mbalimbali kutoka Harvest Point Limited. Kwa hiyo kampuni ya Harvest Point Limited wamekuwa ni wadau wakubwa sana katika kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine katika swala zima la uzalishaji wa mayai. Tangu nimeanza kutumia chakula cha Harvest Point Limited, nimegundua ni chakula ambacho kina matokeo makubwa sana katika kuku wangu hawa, kwa sababu nimefikia mpaka hadi 97% katika uzalishaji wa mayai katika shamba langu. Kwa hiyo ni kiasi gani kwamba chakula cha Harvest Point Limited kina virutubisho bora na virutubisho ambavyo vinatakiwa katika chakula hicho ili kuku wa mayai aweze kupatiwa na kuzalisha mayai yanayotakiwa. Harvest Point Limited wamekuwa ni wadau, wamekuwa na mchango mkubwa kwangu kunifuata shambani na kunielekeza wafugaji wateja walipo wa mayai. Kwa hiyo swala la kupata wateja wa mayai yangu shambani hakuwa ni changamoto kwangu. Natoa wito mbalimbali kwa vijana mbalimbali kwamba Tufuge, kwa sababu kufuga nimeona kuna faida kubwa. Tangu nimeanza kufuga mimi mwenyewe binafsi nimejipatia yale mahitaji yangu ya msingi ya kibinadamu kupitia shamba langu, na pia vile vile watu na washauri kwamba watumie chakula cha Harvest Point Limited ili waweze kufikia malengo yao.
Mtazamaji, Waswahili wanasema utamu wa ngoma ingia ndani ucheze. Na katika muktadha wa swala hili la ufugaji wa kuku, wadau hawa wa Harvest Point hawakutaka tu kuwa wazalishaji wa chakula cha kuku, lakini pia wameingia mstari wa mbele na kufuga kabisa kuku. Je, ni kwa nini wameamua kufuga kuku na kuuza vyakula vya kuku? Na ni kwa namna gani wanawasaidia wafugaji ambao wanaanza kufuga?
Harvest Point Limited ni wafugaji wakubwa wa kuku wa mayai, na hii ni bachi yetu nyingine ya kuku ambao sasa hivi wana wiki ya 11, na hili banda lina jumla ya kuku 8,000, na tupo tunaendelea nao, na kama unavyowaona ni kuku ambao wana afya njema, kuku ambao uzito wao uko safi, kuku ambao kwa kweli hata kwa macho tu ukiwatizama unaona kabisa ni kuku ambao wako safi kabisa. Kwa hiyo bado tunazidi kuwasisitiza wafugaji ama wateja wetu kutuchagua Harvest Point Limited, kwani sisi hatujachagua tu kuwa masupplier wa chakula cha kuku, bali tumechagua kuwa wafugaji. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba tunapitia zile changamoto za kiufugaji kama wao wanavyozipitia. Kwa hiyo tunajua ni nini ambacho tunatakiwa kukiimprove ili kuhakikisha tunakwenda kuweka tija kwenye miradi ya wateja wetu. Kwa hiyo kama kuna changamoto labda ya chakula kimefanya nini, mteja akija kwetu hiyo changamoto hata kutana nayo, kwa sababu Harvest sisi ni wafugaji na tunafahamu chakula bora kinatakiwa kuzingatia vitu gani ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa wafugaji wanaoanza, sisi kama kampuni tumekuwa mstari wa mbele kabisa kuwapa huduma za kitaalamu, na huduma hizi tumezigawa katika makundi mawili. Kwanza kwa wafugaji wanaoanza, lakini pili ni kwa wale wafugaji wazoefu. Kwa wafugaji wanaoanza, kampuni ya Harvest Point Limited tumekuwa tukitoa misaada kuanzia uandaaji ama ujenzi wa banda. Wafugaji wengi sasa hivi wamekuwa wakijenga tu kwa sababu ana pesa ya kujenga, basi anaamua kujenga banda. Lakini ujenzi wa mabanda ya kuku haupo hivyo. Ujenzi wa mabanda ya kuku unatakiwa kuzingatia vile vitu ambavyo vinatakiwa ama ni vya muhimu kuwepo kwenye banda. Lakini ujenzi wa banda la kuku pia unatakiwa kuepuka baadhi ya mambo ambayo hayatakiwi ama kwa namna moja ama nyingine si mazuri katika afya na ukuaji wa kuku. Kwa kampuni ya Harvest Point Limited tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mteja mpya ambaye anataka kuwekeza kwenye ufugaji wa kuku wa mayai basi anapata msaada kuanzia ujenzi wa banda bora ambalo linasapoti maisha mazuri kwa hawa viumbe. Lakini pia tumekuwa tukitoa ushauri mbalimbali juu ya madawa pamoja na chanjo, lakini pia tumekuwa tukitoa huduma ya upokeaji wa vifaranga kwa wateja wetu. Ina maana mteja ambaye ndo kwanza anaanza kufuga, sisi tunaamini kwamba huyo anakuwa kidogo knowledge yake haipo vizuri kwenye namna ya ufugaji wa kuku ama uleaji wa haswa vifaranga. Kwa hiyo kama kampuni tumekuwa tukitoa huduma ya upokeaji wa vifaranga. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba madaktari wetu wa kampuni ya Harvest Point Limited wataenda mpaka shambani kwa mteja, watapokea vifaranga na watakaa hapo sio chini ya siku 2 au 3 kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka ile mifumo yote vizuri, na baada ya hapo mteja basi anaweza akaendelea mwenyewe kwa wepesi kabisa.
Mtazamaji, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022, sekta ya mifugo inachangia kwa asilimia 6.7 kwenye pato la taifa, na kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia sekta hii. Vijana ni nguvu kazi ya taifa na wanaweza kutumia fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta hii. Je, ni upi mpango wa baadaye wa taasisi hii na wito gani wanatoa kwa wafugaji, mathalani vijana, lakini pia kwa namna gani unaweza ukawafikia?
Kama kampuni Harvest Point Limited, mipango ya baadaye tumejipanga kwanza kupanua wigo wa bidhaa zetu, Labda kwa huko baadaye sasa utaweza kutuona na sisi tumeingia kwenye sekta ya kuku hawa wanyama broilers. Lakini kwa sasa tupo tumefocus sana na utoaji wa hizi huduma za kuku wa mayai, chakula cha kuku wa mayai, lakini pia ufugaji wa kuku wa mayai. Kwa hiyo mipango ya baadaye ni kuhakikisha tunapanua wigo wa bidhaa zetu na kuhakikisha tuna hata kuwafikia wateja wengi zaidi nje ya nchi na hata duniani kwa ujumla. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Harvest Point_Limited. Hii utatupata Instagram, utatupata Facebook, utatupata YouTube, utatupata LinkedIn, utatupata TikTok. Kwa hiyo mitandao yote ya kijamii tupo na tunapatikana huko. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza kutupata kwa nambari ya simu 0746 48 25 66, 0746 48 25 66. Hiyo ndio namba ambayo tunapatikana muda wote na tunawakaribisha sana. Ujumbe wangu kwa wafugaji, labda tu nipende kuwakaribisha Harvest Point Limited, tushirikiane pamoja, tufuge pamoja na tuvune matunda mengi. Sekta ya ufugaji wa kuku ni sekta ambayo imekuwa na tija, ni sekta ambayo imekuwa ni miongoni mwa sekta ambazo zimekuwa zikiinua uchumi wa watu wengi mmoja mmoja, lakini jamii kwa ujumla wamekuwa wakinufaika sana kupitia ufugaji wa kuku, haswa kuku wa mayai. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wafugaji wengi, kwa jamii kwa ujumla, kutuchagua Harvest Point Limited na tushirikiane pamoja kuhakikisha tunapata kile ambacho tumekikusudia.
Na wito gani wanatoa kwa wafugaji, mathalani vijana, lakini pia kwa namna gani unaweza ukawafikia?
Wito wangu kwa vijana wenzangu, vijana wenzetu, kwa kweli mimi napenda tu kuwakumbusha, kwa sababu naamini nawakumbusha kwa sababu najua wanafahamu kwamba ufugaji una tija. Bwana, ufugaji wa kuku umekuwa ni moja kati ya vyanzo vizuri kabisa vya kipato. Kwa hiyo vijana wenzangu, mimi ni wasihi, unavyokuwa na pesa yako kidogo, basi jaribu kuwekeza kuwekeza. Mwisho wa siku ingiza hata kama ni kuku 200, ingiza kuku 300, 400, 500. Mambo yanaenda hivyo polepole. Mwisho wa siku utafuga kuku 1000, 2000 na utafika huko kwenye kuku 5000. Kwa hiyo mimi ni waombe sana vijana wenzangu, tuingie kwenye hii sekta ya ufugaji. Kwa kweli ufugaji unalipa, ufugaji umekuwa ukiboresha maisha ya watu wengi sana, kwa sababu tunapata kipato kizuri. Unauza mayai, unapata fedha, unatatua changamoto zako za kifamilia, unasomesha, lakini pia unafanya maendeleo mengine, kujenga na kadhalika.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza. Tuungane tena wiki ijayo katika kuangalia fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram @TVE Tanzania, lakini pia YouTube account Kilimo Kwanza TV, au tutumie ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627 19 28 72. Na kusii endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata na tukutane tena wiki ijayo. Kwa niaba ya mtangazaji wako Scholastica Mazula, mimi ni mkulima chipukizi John Rweja.